Kwenye mitandao huko mnajulikana, wateja wenu wanasirika, wateja wanasirika. Nimesikia hivi siku zimepita, kuna nimesikia siku zimepita eti DJ Rash, Rash Revolution eti wanampeleka court. Nikaangalia tena nani kwenye mtandao nikaona Happy Pro eti wanampeleka court kwa sababu amdeliver vitu on time. Unatuambiaje kweli kweli amdeliver vitu on time jamani?
No.
Mnafanyeje na vitu vya watu?
Vitu.
Jambo sana na wasalimu wote popote mlipo. Naitwa kwa majina Tulia Mwemba. Niko hapa kwenye Emo Talk Show, kipindi ambacho tunaongelea mada zote zinazotuzuru sisi kama Waafrika waliohamia huku ughaibuni. Leo niko Arizona, you guys. Kipindi hiki kimekuwa sponsored maalum sana, kiko karibu ya moyo wangu kwa sababu mtu amejitolea, ameona kazi ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo kazi tunazozifanya jamani haziendi bure, watu wanaziona. Mungu wangu. Emo Talk Fam, mpo ampo? Ni kama kweli hauja subscribe, wewe you are a hater. Na ma haters hatuwataki. Kwa hiyo njoo hapa usubscribe, usajili kwenye nani? Kwenye mitandao yetu, kwenye YouTube yetu, ili upate kuona vingine bora zaidi kutoka kwetu. Siku ya leo na mgeni wangu ningetaka ajitambulishe ili nije niwaambie leo tunaongelea nini hususan kabisa. Kaka, kama ungejitambulisha utuambie wewe ni nani, unafanyaga nini?
Yeah, kwa majina naitwa Furaha Mwishama. Mi ni videographer, pia ni baba na mke mmoja. Asante sana.
Jamani, umejitambulisha kama kanisani wanavyojitambulisha. Karibu sana Furaha, asante sana kwa kuwa mahali hapa.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa Happy Pro ku sponsor Emo Talk Show kuhakikisha kwamba tumesafiri ili kuja kufanya kipindi. Nina appreciate sana, hamwezi mkaelewa, lakini kama unataka kuona safari yangu ya kutoka Iowa mpaka jinsi nilivyofika Phoenix, I ask you guys mwende muangalie nani video ambayo nimeipost hapo mbeleni, okay? Kabisa kabisa kweli kama hujawahi kuangalia Emo Talk Show, ninakushukuru kufika hapa na ninamshukuru pia Furaha kuwa pamoja nasi. Siku ya leo tunakwenda kujifunza au kusikia historia yake na jinsi alivyoanza biashara yake kama mhamiaji, kwa sababu mara nyingi sisi kama wahamiaji kuna ile kitu yaseme siwezi nikaweza kujifafanua na lolote kwa sababu cha kwanza sijui lugha or hapa sio kwetu, naanzaje kabisa kufanya kitu sehemu ambapo sio kwetu. Kwa hiyo leo tunakwenda kujifunza yeye amefanyeje mpaka akafikia sehemu kwenye biashara yake anajisikia kwamba iko comfortable kushare yake story. Kwa hiyo hiyo ndo kabisa swali ya kwanza. Happy, unaweza ukatuambia ulianzaje? Tunajua leo tunaongelea nani, sekta ya upigaji picha au videography, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kinafanya vizuri sana kwenye jamii ya Wakongomani au Afrika tu ughaibuni. So utuambie ulianzaje, ilikuwaje mpaka ukaona kwamba nitaanza hii kitu?
Ndiyo, mara ya kwanza nianze kutoa shukrani zangu kwa Emo Talk Show kwa kuja kututembelea. Ni kusema kwamba kipindi tumekuja Marekani ilikuwa ni mwaka wa 2012, 2012. Yeah, na nimefika nilikuwa na shauku ya kuimba japokuwa mimi sio mwimbaji. Yeah, nilikuwa na shauku ya kuimba, ikanibidi nianze kujiingiza kwenye mambo ya kuimba nyimbo za Injili.
Okay.
Yeah, hapo kulikuwa challenge kidogo sababu ya studio, kwanza recording studio, pia videographer. Yeah, maana tulikuwa tunasafiri yani mileage kutoka Kentucky, sometime tunasafiri kwenda Columbus kipindi kile na bado tupo wa driver, wageni wageni kwenda kutafuta studio na kupata videographer ilikuwa ni challenge.
Wageni wageni ya.
Tulikuwa na videographer mmoja, which alikuwa ni brother Alex Joseph.
Alex, I remember, yes.
Yeah. Sasa kipindi napenda kuimba na nilikuwa nahitaji sana kurelease kazi zangu za video na music, mambo ya vile.
Kulikuwa changamoto tu kidogo, sababu ilikuwa tu ni videographer moja, which ilikuwa ni Alex Joseph. Sasa na alikuwa anafanya na watu wengi sana hapo hivyo, yani videographer hamna kabisa.
Yeah.
Ukisema kwenda kuuliza Marekani unachajiwa sijui hizo masaa, unaambiwa kwamba tuna shoot kwa saa, na utakuja kujikuta kipindi kile ukipiga hesabu ya masaa na wimbo, so unajua nyimbo zetu sometimes za Afrika unakuta unaweza kuja kugharamia karibia hata 6,000 na zaidi kwa video moja.
Right. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa inabidi tuegemee tu brother Joseph, na kufuatana na yeye anafanya kazi peke yake. Sasa video zilikuwa zinakawa kidogo, yeah, zilikuwa nakawa, unaweza ukashtiwa mwezi huu, yeah, video yako utapata mwaka kesho.
Yeah.
Sasa ilibidi nikae chini.
Yeah.
Hii sio kwamba na insult, sio kwamba naambia kwamba nafanya hivi, ni story tu.
No. Of course not. Alikuwa na kazi kubwa. Ana deal na clientele, high clientele.
Yeah, kazi nyingi sababu ilikuwa ni peke, yeah, ndio hivyo. Sasa ilibidi nikae chini peke yangu nikasema, sababu tulikuwa tumeshajiunga na familia nzima na wote, hata dada zangu walikuwa wanapenda kuimba.
Yeah.
Ilinibidi ni waombe niseme mimi naona kwamba nianze kufanya kazi za video. Ndio ilipoanzia pale. Nikasema naona kwamba kuna challenge sana za watu kupata music video, pia hata recording.
Kweli.
Yeah. Ilinibidi nitafute mtu ambaye iko na kamera ambayo iko used. Nakumbuka kamera yangu ya kwanza nimenunua ilikuwa ni $800. Ndio ilikuwa kamera yangu ya kwanza. Hapo sijui hata kuuse kamera, sijui yani mwanzo ni aje, ila tu niliamua tu acha ninunue kwanza kamera.
Yeah.
Yeah, kipindi nimenunua kamera ndo nikaanza kuangalia kwenye YouTube. Yeah, nikaanza kufuatilia fuatilia wanafanyaje, ikoje, pole pole, taratibu taratibu hivyo.
Yeah.
Ya nikawa nashika hata pictures za familia tu. Unakuta dada yangu yuko anapika na namwendea chupa ya ajue ya akiwa anafanya shughuli fulani namwendea chupa, mambo ya vile ya. Ikafika kipindi fulani, nikaita ndugu zangu nikamwambia mimi nataka nijaribu tufanye video na nyie, na which mimi nitarekodi hiyo video. Yeah. Na wenyewe nimefurahi sababu walikuwa wananipa moyo kiukweli, walikuwa wapingi. Yeah, wakakubali kwamba watafanya hiyo video. Acha twende, tulienda, tulikuwa tunavaa vizuri uniform nyeupe sisi wote.
Yeah.
Yeah. Tulienda tukafanya video karibia siku nzima. Yeah, kipindi tuna shoot nilikuwa naweka stand, naweka tu stand, naacha kamera pale.
Mnaenda wote mnaimba.
Tunakaa huku sasa tunaimba, kamera inasimama tu pale sehemu moja ya. Sasa video ya kwanza ilitoka, ilikuwa very funny.
I can imagine.
Yeah, for real. Yeah. Kipindi ilitoka familia ikaangalia ikasema bado. Yeah, hata mimi mwenyewe nikasema no.
Yeah. Ulijua.
Yeah, nikaona hii hapa tushei, hatuwezi kabisa tukaipeleka kwa watu.
Yeah.
Yeah. Nikaendelea tu kufanya practice. Yeah, nikaendelea kufanya practice hivyo hivyo. Hapo hivyo tulikata kwanza kufanya video.
Practice ulikuwa unafanyia kunini, like camera yenyewe ulikuwa unaangalia videos, like hiyo ilikuwaje?
Nilikuwa naangalia zaidi sana yeah, nilikuwa naangalia YouTube. Yeah, nilikuwa naangalia YouTube na pia nilikuwa nafuatilia, kuna brother anaitwa Mukasa brother. Yupo
Yes, shout out to the Mukasa brothers over in Australia, you guys.
ya ambayo yupo Australia. Nilikuwa nafuata kazi zake sana. Yeah, na napenda penda na yani kuna mara akipost picha naenda nachukua ile picha, nikisha download naweka pembeni, nakuwa nafuatilia, na sometimes unakuta siwezi, sipatii wala sifiki ile ya viwango ya quality yake.
Quality.
Sasa hivyo mara taratibu nilifeli sana. Ya, nilifeli sana. Ikafika kipindi nikasema no, ngoja nijaribu kumuita brother. Ya Mukasa brother, nilimuita kabisa, ya nilimuita.
Ukamwita. Wow, palipo nia pana njia kweli.
Ya nikamuita, nilishukuru sana for real kwa mapokezi alinipatia. Kwanza nilikuwa hata siwazii. Aliniita video, akaambia subiri nitakuita video call, tukaweka appointment.
That is so sweet.
Yeah, akanipigia video call back, I think that was back in 2015 sasa, yeah, 2015. Akanipigia video call, nikamwonyesha kamera ambayo niko nayo, akasema oh, hiyo ni kamera nzuri lakini ni ndogo. Yeah, sio kubwa sana kivile. Kitu alichonisaidia, alinisaidia kwanza kujua nini maana ya kamera.
Yeah, cause most of
Yaani kuelewa the basics ya nani ya camera na matumizi yake.
camera, yeah, na matumizi yake, unajua kwamba unaweza kuwa na kamera but hujui nini ya kuitumikisha, which unaweza kuwa na kamera nzuri au ndogo, but you have to understand because kwenye kamera kuna vitu vingi sana.
Okay. Yeah. Kuna vitu vingi. Yeah.
Akili yangu zamani ilikuwa nafikiri tu kamera ukishachukua, ukiweka, ukipress tu ile record, basi kila kitu kinakuwa fresh. Kumbe ikawa very very different.
Yeah.
Yeah, nikamshukuru kweli, akanieleza kuhusu mambo, siwezi nikasema yote details because ni mafunzo mengi.
Yeah.
Yeah, ikafika kipindi tumemaliza kufanya hiyo practice. Kitu nilichomfurahia kipindi na post picha, kwa mfano nikiedit kidogo naweka kwenye Facebook au naweka kwenye Instagram, whatever, akiona hiyo picha haiko kwenye standard, anakuambia remove it.
Anakwambia.
Yeah, toa hiyo picha. Na bahati mzuri mi ni msikilivu sana.
Yeah.
Yeah, na nikipenda kulearn nafuatilia mtu ambaye kweli
Anajua kazi zake.
anajua ile kazi. Nikisikia anasema vile natoa, hata japokuwa sometimes roho inauma, nasema, "Ah, God, hii picha nimekesha, yeah, nimekesha sana hii picha," yeah, unakuta we toa video.
Right away. Kazi yote niliyoput nani niliyoweka ndani. Yeah.
Nilikuwa si posti sana, yeah, nilikuwa si posti video sana. Kuna kipindi tu ilitokeaga rafiki yangu anaitwa Enoch Mwamba, sijui unamfahamu.
Namjua Enoch.
Yeah, ilitokeaga tu akasema nahitaji tufanye ka video ya tuone kama mambo yanaweza ikakuaje. Na kipindi kile kweli nafikiri nilikuwa nisha kuwa na ile confidence kusema I can do something. Yeah, I can do something. Tukaenda tukarekodi, nikaposti wimbo wake, nikaona watu waanza comment. Yeah, nikakuwa kama videographer wa pili after Alex Joseph, watu wakaanza kusema anaweza akafanya, anaweza akafanya.
Yeah.
Yeah, mara ya pili nikafanya video yangu peke yangu na dada yangu Vicky na yeye Mwamba tena, which ambayo niliimbaga. Baada ya pale sasa ikawa kama nimefunga music video, watu wakaanza kuja, yeah, wakaanza kuja, yeah.
Okay. Watu wakaanza kuja. Okay. Hapo ndo nataka tuongelee hapo mapokeaji ya biashara yako ilikuwaje?
Ndio.
Kwa sababu I want to point out kwamba ulisema eti ni kitu ulikuwa umekipenda na uliona ya kwamba kuna hitajika, kuna ule uhitaji, kuna supply and demand kwenye nani, kwenye kila biashara, right?
Ndio.
Na uliona demand ipo, ukasema sema okay, kama demand ipo nawezaje nikawa suluhisho wa ile shida ambayo ipo, ukajitolea.
Ndio.
Na hiyo nataka tu niseme kwa mtu yoyote ambaye labda una moyo wa kuanzisha biashara or una kitu ambacho kiko moyoni mwako unataka kukifanya lakini unashindwa nitaanzaje, jiulize kweli kitu ambacho nataka kukifanya kiko kwenye demand, kinahitajika kwa watu, na kama kikihitajika wewe unaweza ukadeliver. Na yes, are you uko willing, unajitolea kwa ajili ya kujifunza na kuwa msikilivu. Key points jamani, amesema ya kwamba alikuwa msikilivu kwa wale waliokuwa wanamfunza. So hiyo ni point kubwa sana.
Yeah.
I like to say that kwa sababu hata na mimi miaka 3 iliyopita sikuwa najua kitu chochote cha kamera.
Ni kweli. Yeah.
Nilikuwa sijui kitu chochote cha nani cha kuedit. Lakini nilisema eti I'm going to start a podcast na nitafanya hivi na nitafanya hivi na nitafanya hivi. Nikawaambia watu ambao walikuwa watanifunza, niko willing, najishusha chini, chochote ambacho utaniambia nitakubali.
Yeah.
Mi kama hivyo gisi unasema nani Mukasa alikuwa anakuambia, na rafiki yangu anaishi Burundi sasa hivi, alikuwa ananiambia eti nikipost tu kitu, hata ikuwe frame, hata ikuwe yani ka kitu, anaona tu kitu iko off, ananiambia, anapiga simu right away, tulia, naomba shusha hiyo kitu sasa hivi iwewe kwa archive and then nitakuexplain kwa nini.
Yeah. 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 Yeah.
And then unakaa kwa, yani inakuwa somo nzima, masaa 2, masaa 3.
Yeah. Yeah.
You must be willing to learn.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Kama hauko willing to learn, hata mtu ambaye anayekufunza hataona ile motisha ya kukufundisha, right?
Yeah. Hawezi.
So hiyo ni nani, ni kitu yenyewe nitaka tu ni emphasize.
Yeah.
Lakini kitu kingine nilikuwa nataka kuuliza ni kwamba mapokeaji ya nani ya biashara, ulipotambulisha kazi yako kama biashara rasmi, watu walipokeaje? Ndio kulikuwa demand, lakini mapokezi yalikuwaje?
Ndio. Ndio, nilishukuru sana Mungu kiukweli, cause hata mimi mwenyewe nilikuwa surprise.
Right.
Sababu mara ya kwanza kipindi nimeingia kwenye video, Niliingia sababu yangu na familia, yaani ilikuwa ni sababu ya video tufanye, tunahangaika jinsi gani ya kufanya video ya acha tufanye hivi ili tusihangaike tena.
Right.
Sasa baada ya pale kipindi nimefanyia Enoch Mwamba ya baada ya kufanyia Enoch Mwamba, ndo sababu Enoch Mwamba na connection nyingi za watu pale pale, ndo wengine kasema, ah, huyu jamaa anaweza.
Yeah.
Yaani ni kama kiu, wengine walikuwa na kiu ya kusema kwamba videographer tutamtoa wapi, tutafanya hivi, tunahangaika sana. Pale pale ndo nikaona sijui video yangu nyingine ya pili ya kufuata ilikuwa tiki ni artist mzuri kabisa ya hata kipindi nienda kufanya video nilikuwa natetemeka. Nilikuwa natetemeka sana.
Yeah.
Ah,
Alikuwa nani ule jamaa mwingine hivi anakuwa anatumika sana na Enoch Mwamba? I can't think of his name, but
I think video yangu I might go back on YouTube. I just forget it, but I think ilikuwa ni mtu mwenye naye angalau iko na jina, alikuwa na jina ya nikiangalia naweza kukumbuka ni nani.
alikuwa na jina. Sawa.
Baada ya kufanya huyo mtu mwingine, wakaanza ambiana sasa, tunapata videographer, ndio ikakuwa sasa ya kawaida, ikaanza kuwa kawaida, ikasema kumbe naendelea hivyo hivyo, ikamia hadi kwenye wedding.
Recommendations. Kawaida. Okay. Kweli.
Yeah, ikamia hadi kwenye wedding. Wedding yangu ya kwanza pia ilikuwa ni dada mmoja anaitwa sijui alikuwa Josephine kama nani. Nilishoot hiyo wedding pia, nilikuwa natetemeka because it was the first wedding. But nashukuru alipenda kazi yake, na baada ya kuipenda naye akaanza kurecommend ya taratibu taratibu mpaka kisi nifika kwa fancy wedding ambayo ilinipeleka somewhere popular, yeah, until now.
So kwa hiyo unataka kuniambia eti kwamba kwenye jamii yetu uliona kweli watu walifurahia kazi yako, wakakupokea vizuri, walikupa support. Nataka tu clarify hivyo kwa sababu kuna times nyingi kabisa utakutana watu wanasema eti oh, si Wakongomani hatusapotiani. Ni kweli labda kwa njia moja au nyingine, lakini kwenye vitu kama hivyo biashara ambapo like you need it. Nina nani, kuna kaka mmoja hivi, Brother Godfrey ananiambiaga hivi eti watu waseme hawataki biashara yangu au waseme eti wanavitaka, watavitaka tu, watanunua tu, kwa sababu nitawaletea vitu ambavyo mahali popote watakapoenda hawatapata mpaka waje kwangu.
Ndio. Watavitaka tu, hiyo ni kweli, hawatapata, hiyo ni kweli.
So kuna zile nani, kuna zile times yenye you have no option but to support. Kwa hiyo nimefurahia hiyo, lakini tuseme tuongelee basi changamoto, kwa sababu kila ambapo pana lizuri pana changamoto.
Yeah.
Changamoto za kuanza kazi kwenye sekta ya upigaji picha na videography, kwa sababu ili expand ikawa into videography na wedding recording at that point, ilikuwaje?
Yeah.
Like kuna kitu gani ambacho labda kilikuzuru sana, labda kikaku discourage ukaona kwamba siwezi nikaendelea, na maybe haikufikia kwenye kiwango kama hicho, lakini changamoto ambazo labda ulipata ambazo wengine wanaweza wakajifunzia.
Yeah, changamoto ya videography hata photography. Kwanza acha nirudie kidogo kwa kuhusu support ya ndugu zangu. Kweli walinisapoti, lakini walinisapoti kwa malengo ya wamesapoti aje. At any time ukiwa too cheap utaona support kubwa sana, na pale unapoanza kujiwekea malengo yako, sababu kipindi nianza kufanya video, nianza kufanya as me first, yeah, sema acha nijisaidie mimi.
Right.
Sasa ikafika kipindi nianze kufanyia na wengine, na nianza kweli kwa bei ya chini sana, yeah, kwa bei ya chini sana. Sasa kipindi nikaona kwamba niko nafanya hii vitu kwa bei ya chini, which for real niko na deliver quality which ambayo naiona yani hata
Uli expand kusema tu kwa nani, kwa kifupi, ulikuwa kwa sababu mtoto akiwa mdogo huwaga anatambaa, right?
yeah. Yeah, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Akinani akikomaa anaanza kutembea, na akiwa mzee anatumikisha nani a cane.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo umekuwa umekomaa kwenye biashara, ikawaje sasa?
Ni kweli. Kwenye biashara ya sasa kipindi ya kukomaa nikajiwekea malengo, nikasema kwamba no, inabidi sasa nifanye nini, nisiishie hapa, inabidi nijiwekee malengo kusema kwamba what I need, na kitu ambacho kimeingia sana akilini mwangu ni kusema kwamba nataka niweke legacy which ambayo nimeanza peke yangu, But hii kitu nataka iishie as gisi tunaonaga gari za Toyota, gisi tunaonaga gari za Ford, gisi tunaonaga Matesla.
Okay. Good for you.
Yani nataka happy, kama ni Happy Pro ibakie, hata kama leo mimi sipo, Happy Pro ibaki na yani milele. Yeah. Ikafika kipindi kusema kwamba I really want to deliver the best quality ever, kwa kusema kwamba hii kitu japokuwa nafanya kwa bei ambayo iko changa kwa sasa hivi, lakini nina lengo fulani ya kusema kwamba kuna kitu naangalia hapo kwa mbele, na kitu naangalia zaidi sana ni hiyo kuwa kusema kwamba kuacha legacy na nifanye the big event ambayo kusema kwamba jamaa sasa hivi labda nakuwa na sijui ku travel everywhere the world, hata kama mimi sito travel, but nafikiri kwamba nitakuwa na watu wengine kusema kwamba okay, California kuna Happy Pro, Africa kuna Happy Pro, ya Australia kuna Happy Pro.
Yeah.
Ya changamoto ya kwanza mi naweza nikasema ni kuhusu budget ya watu wanajiwekea. Ya watu wengi sana ambao tunatumika nao wanapenda sana vitu vya cheap, na huku yani tuseme kwamba wanahitaji vitu expensive which budget yao iko very cheap. Yeah, hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatusumbua sana na watu ya ambao tunatumika nao. Changamoto ya pili, unapomuofa analia usema kwamba hao nisaidie, ndo hivi mashida wengine, unaweza kafiri kweli, let me help, yeah, acha nisaidie kidogo selection naweza nikaweza. Sasa unakuta muda wake ambao yeye ana expect na muda ambao wewe unajiwekea malengo kusema kwamba mimi hata nikisaidia mtu napenda nimsaidie kwa makubwa, sipendi nimsaidie mtu aseme nifanye tu ushaona, yaani heri nifanyie kitu ambacho
Yeah. Itaonekana mbele za watu.
akiona kweli anasema kwamba hii kitu kimebakia milele. Sasa unakuta unapofanya vile, hata leo challenge tunapitia, naweza kaambia, inaweza katokea kwa naambia nitakupa video yako kesho, lakini unakuta quality ambayo tumeshoot nayo na unakuta kompyuta nakataa, sasa no, hii kitu sita deliver, yani hakuna jinsi ya kudeliver.
Ta deliver.
Na kuna mara kuna watu wengine ukimwambia ile uvumilivu anakosa, na anakosa kiasi gani ya kuongea ya na director. Na changamoto ingine ya tatu zaidi sana ni kusema kwamba watu wako disorganized, tuseme ya kuna mara unaweza mtu anapokuja kukubook, kuna sometime anakuja kubook unaona kwamba huyu jamaa amejipanga, yeah, amejipanga kweli kabisa, yani wedding au music video yake inaonekana itakuwa ni kali sana, ushaona. Unafika siku ya wedding unamwambia labda sheria zako zote, ewa mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, wedding yako inatakiwa iwe nzuri, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, weka security, unaona, weka MC ambaye anaonekana, angalau uwe na wedding planner. Oh, utasikia oh, hiyo siku kipindi mnabook, oh, niko na hiyo vyote, yeah, huo sijali. Na kuna mara kabisa mimi ambacho kinanisumbua sana, wedding ikose wedding planner na ikose security. Yeah, sababu kipindi na rekodi best shot inatakiwa uwe, yani uwe focus. Yeah, uwe very very focus. Unaweza kukuta sometime una rekodi mtoto anakuja anapita mbele yako, au mtoto anakuja anakuja, unarudia nyuma unakuta mtoto yuko nyuma, yani very very
Distraction ziko mingi.
disorganized moyo ya nguvu sana. Hiyo nyingine changamoto ambayo kweli inatukuta sana kwenye music video.
Yeah.
Hivyo hivyo unakuta unamwambia mtu bana, hii wimbo yako inahitaji hivi, yeah, wimbo wako vraiment inahitaji kitu fulani, kitu fulani. Kwa mfano ni mtu wa state ambayo mimi siishi, nikienda kule oh, kipindi tunaongea atasema okay, hiyo kitu utaikuta kila kitu kiko sawa kabisa.
Yaani wanakupromise vitu ambavyo hawata deliver.
No. Yeah, vizuri sana.
Okay.
Na kuna mara hata sometime unakuta ah, mimi sijui sana hapa kwetu, nisaidie wewe, unataka nisaidia. Naingia hata kwenye Google naangalia ma location, ambaye okay, hii location hii hivi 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 na hivi, niandalie watu fulani, nahitaji uniandalie mtu, uniandalie labda msichana, uniandalie baba, uniandalie mama, mtu mwenye kuonekana, mtu mzima. Utafika kule siku ya shooting unakuta mama anaandaliwa ni fie, yani msichana mdogo, yeah, baba kijana ambaye umeona hastahili kukaa hiyo nafasi.
Yeah.
Location ambayo labda unamwambia kwamba andae, ndio hivyo, sikupata muda tena, yani inatupa changamoto sana moja na energy unakuta, yeah, inatoka kabisa moja kwa moja, yeah.
Yeah. Inakutoka amo. Okay. No, ina make sense. Hizo zina make sense sana. Kwa sababu kwenye nani, kwenye services Mtu unapokea kitu na unakifanya na shauku endapo kwamba kuna kitu kizuri kitakuja kutokea, right? So kama wedding iko disorganized or kama haiko, the scenery haionekani vizuri, hata na wewe ile motisha kusema eti kwamba naenda huku nyumbani, naenda na edit hii video na nitoe.
Yeah. Nzuri. Unakosa.
Kama mtu ambaye anaaga na edit, you guys, kuedit sio kazi ndogo. Like, kuedit sio kazi ndogo, na ukiona videographer ana edit yako video na anakutumia right away, manake haja touch. Honestly speaking, haiko na touch like the nitty gritty, afikii, kwa sababu there is no way unaweza niambia eti mtu ameshoot raw video leo na kesho, kesho kutwa amekutolea video.
Yeah. Yeah, understand. Yeah. Other, no way.
So naelewa hiyo kitu ya kusema eti kwamba watu wana expect zao expectation na vile gisi wanavifanya viko vitu viwili tofauti, viko opposite.
Yeah. No way. Niko tofauti sana. Yeah.
Wewe unataka kitu kenye kiko expensive lakini unanipatia franga zenye hazienei.
Tofauti sana.
Wewe unataka kitu kenye kinaonekana bora zaidi lakini unanipatia venue yenye ko, sorry, yenye ko uchafu, mie natengeneza yemu video, right?
Mulipanga vibaya. Unaona? Yeah. Na hivyo unakuta sometimes sasa ikitokea hivyo unafika kwenye venue iko very disorganized, wedding iko very disorganized, sababu watu wamekuona, wameona kwamba Happy Pro ndo ameshoot hii video. Unafanya hiyo, unaona kwamba let me do my best. Yani unakasa you need more time kusema kwamba acha ni create vitu ambavyo naweza kusema kwamba huyu Happy Pro ndo alifanya hiki kitu.
Right.
Angalau nitoe hata ile, yeah, nitoe hata ile aibu kusema kwamba hii wedding ilikuwa mbaya, lakini kwenye video isionekane ile mabaya yote.
It's about your brand. Yeah.
Yaani unaomba sa muda wa range, yani ionekane kabisa hii kitu kilikuwa ndio kitu kilikuwa hivi, kilikuwa vizuri sana. Kumbe kule kwenyewe kwenye nani ilikuwa ni mbaya sana.
Ni deception. Deception.
Sasa mwenye wedding sometime hasielewe, ushaona, asielewe kwamba what ambayo ndio napigania. Na hata ukimwambia bwana, niko nafanya hivi ili wedding yako ionekane very special, wengine wanavumilia, ndio unakuta wengine wanaanza matusi, huyu anakawia, oh, na hivi, you know. Ndio, ya, ni changamoto kubwa sana, ni changamoto kubwa sana.
Yeah. Yeah. Na ni kweli, like ni kweli kwa sababu at the end of the day, right, hii ni kampuni yako. So you have to, ni lazima ujijengee jina peke yako.
Ndio jinsi ilivyo, yeah.
Kila chochote ambacho unakirelease, watu hawaangalia sema ilikuwa wedding ya mtu fulani. Watu wanaangalia ni nani alishoot.
No, nani shoot video ndio inakuwa yeah.
Right? Ni nani alishoot, ni nani aliedit, lakini people wenyewe hawafikirii hivyo, right? And so I think ni muhimu sana wale watu ambao mnaofanya maharusi or mnafanya kitu chochote ambacho unaweza ukahitaji videography or photography, ni muhimu kujua kwamba okay, scenery sehemu ni ya muhimu, ile view yenye iko pale kwenye mta shoot or kwenye mtafanyizia kazi ni ya muhimu, kwa sababu huwezi uka expect tu video itakuja kuwa nzuri na wakati hiyo haikukuwepo.
Sana. Yeah, au tu eti sababu nime book Happy Pro, nilishagawahi kuona video yake anatoa video nzuri.
Aha.
Okay, wedding yangu hata nikifanya hivi nikifanya hivi itakuwa kama ya mtu mwingine au atatoa tu vizuri.
Yeah.
Ndio, yani ni changamoto kubwa sana. Yeah, unakuta mbona kutoa wedding kama huyu?
Yeah.
We hii ni siku yako.
I get that.
Yeah, iko yeah, very different.
I get that. Lakini Furaha, kwenye nani, kwenye watu ambao mnaofanya kazi za service, yani za utoaji service kama vile wapigaji picha, macaterer na wengine wengine. Sisi kama Waafrika tunajulikana, kuna hii perception ya kwamba sisi hatuwagi sana na customer service nzuri. Yani I don't know how to put it. Customer service, mnanielewa nikisema customer service?
Yeah.
Yani vile gisi tunavyopokea watu, gisi tunawasalimia, gisi tunaongea nao, hiyo kitu ni kitu ambacho tunaambiwaga si Waafrika hatukiwezi sana. Sasa wewe kama vile mtoa huduma, unakipokeleaje hicho kitu au unaoga unajicomport namna gani ili kuhakikisha kwamba watu wanakujua kwamba wewe ni professional na umekuja hapa kwa ajili ya kazi zako?
Ndio.
Unajitambulishaje ili kuhakikisha ili watu kujua kwamba oh, this is not the guy to play with.
Diaspora.
Huwezi ukacheza na Happy Pro kwa sababu he's about his business.
Ndio. Yeah, hiyo ni kweli. Ni swali nzuri kusema kwamba najichukuliaje kwa wateja ili wanielewe kwamba kweli ndugu yuko serious, na kufuatana na sifa za Waafrika tu, Sio hata videography wala sio yani ya sekta zote ambazo ya mimi kitu ambacho najaribu kwanza, mwanzo nilikuwa siweki contract ya, na mwanzo nilikuwaga nafanya tu, naenda nikaona acha nianze kufanya contract, tunafanya makubaliano na mtu, ewe video yako itakuwa hivi, namwambia tu mwanzo mambo yote gisi ilivyo yeah.
Any sector at all. Yeah.
Tunasikilizana hivyo na nafikia ile siku ambayo ya kushuti video tuseme anyway, kila mtu ana namna yake ya kudeal. Yeah, sio kwamba sababu sisi wote ni Waafrika ndo tuna deal the same way.
Ah, lakini majority, hivi tunaongelea majority ya African wanajulikana kwamba customer service yetu inakuwa whack.
Yeah. Ndio. Ne.
Mie najua niko na personal experience, unaweza enda ku restaurant ya Mwafrika, unaacha restaurant zingine zote. Mimi nawaga na travel anywhere na travel, napenda nitafute restaurant ya Afrika, lakini mimi nafika pale utaona gisi anaservie mzungu mwenye anatoka na gisi ananiservie mie, biko vitu viwili tofauti.
Ne.
So how come tunakuwa rude or tuna mistreat batu benye banatufanana sie, lakini benye abatufanani tunabapatia
Ni kweli. Mimi nitarudisha swali upande wote.
princess treatment? Yeah.
Pia ni hivyo hivyo, pia wa customer wetu wanatuchukulia easy sababu ni kuona kwamba nafanya kazi na wakwetu.
Na wakwetu, okay.
Ushaona, inaonekana tu kwamba ni wakwetu wale wenyewe wenye business ndio wana mistreat wa customer. Hata customer wenyewe wana mistreat, wana take easy. Ushaona, sababu tunafanya mkongomani mwenzetu, tutafanya nini? Tutafanya tu vyote tunachohitaji. Na ile watu wanafanya nini? Sababu na sisi tunawakubalia kuwatreat kusema kwamba kaka ndo hivyo ya mimi ndo nisaidie, wewe ocean ya ndo hivyo kaka huu nani nitafanya tu mambo vile.
Kuwa treat hivyo, kasha kuita kaka hivyo, wewe wote umemelt, unamuonea huruma
Lakini kwa mzungu kwa nini wanakimbia? Wanajua kwamba mimi nafanya yangu kwa saa, fika hapa saa moja ni 2000. Kwa saa 3 unakuta wedding moja. Nikuhakikishie kweli, niliwahi kujaribu kusema kwa ngoja kwani nijaribu nione kwamba wazungu wenzetu wanachaji nani pesa ngapi. I'm telling you, wengi ambao nimejaribu kucall haikukuwa under 10K, ilikuwa ni 10K above. Na hivyo tena sio hizi wedding zetu za kuanza asubuhi mpaka jioni, unaona, mpaka usiku.
mpaka jioni, sio jioni, mpaka usiku.
Sasa kuna kwa tofauti yae, unakuta I don't even I can say for sure, mzungu analipua hela nyingi kwa masaa kidogo, ushaona, Mwafrika analipua hela kidogo kwa masaa mengi, alafu unakuta wedding yenyewe umeshuti party nyingi sana siku nzima, ushaona, umeshuti na inakuomba sa muda kusema kwamba nini, uangalie kisi gani ya kuunganisha hivi vyote vipande yeah, uanze kuviunganisha, unakuta ni masaa la masaa.
Yeah. Lakini kwa masaa mengi. Okay.
Wedding sijui kama kuko wedding ambayo ya Mwafrican especially Wakongomani wenzetu inaweza kuwa ni under 1 hour.
Yeah, no.
Zote yani ukishamaliza kushoot ni 1 hour plus. Yeah, I don't know. Yeah, mambo ni mengi sana. Yeah.
Kwa hiyo kwako wewe ulionaga ile kunani kufanya ma contract, do you feel like kufanya zile contract zilisaidia business yako? Watu wanazielewa, Waafrika wengine wanazielewa na wanaelewa kwamba like ni lazima nifate gisi contract nasema.
Ni ya mi naweza kusema kwa mara moja zimesaidia, na kwa wale ambao wamezichukulia kikawaida kusema kwamba hii zinasaidia, na tena naweza kusema kwamba azisaidie kwa upande fulani. Yeah, aisaidie kwa upande fulani yaye, na ndio maana niko nasema itabidi tu nirekebishe zaidi sana. Sababu ya nini? Kuna wedding ambayo kweli naweza nikafika nikaona, especially nimeshoot video za Wanyarwanda, ya watu kutoka Rwanda, video zao sio ndefu sana, yeah, na harusi zao sio ndefu sana tofauti na Wakongomani wenzetu. Yeah, unakuta sasa Mnyarwanda anakuja kubook uko na same contract ya wedding, unasema hii wedding yangu na deliver siku fulani, ushaona. Mkongomani akiwa kubook unakuta labda ni ya the same contract nita deliver siku fulani, but the difference inakuwa ni yae how much footage ulishoot, ushaona. Sasa unakuja kujikuta delivery yao inaanza kuwa tofauti. Sababu ya nini?
Kulikuwa vitu mingi, footage iko mingi.
Video vitu vingi sana, na sababu asha signer contrat, ushaona, asha signer contrat kweli, anakuwa na ile power kusema kwamba nimesigner contrat, ona huyu jamaa niletee vitu.
Yeah.
Sasa Anakosa sometime kutumikisha ule utu kusema kwamba labda wedding yetu kweli ilikuwa ndefu, na kuna wengine wanakosa ile uvumilivu au kusema kwamba acha ni sijui ile kuongea ya kuongea na videographer, mambo iko haya, inakuwa haya mambo iko, yani uvumilivu sometimes unakosa, unakuta wengine anakuja tu ni ile maneno ya kuattack, ya unakuja tu ni maneno ya kuattack.
Yeah.
Sasa unajikuta uko na edit video ambazo zinakusumbua akili ya ziko pale sasa zile attack
Hazisaidii lolote.
ya.
Okay. Na nafurahi umefikia hapo kwa sababu ndo nataka niongelee nyie ma photographers na videographers kwenye mitandao, eh? Kwenye mitandao huko mnajulikana. Nyie ni watu amdeliver vitu kwa on time. Yani amtoi videos nani kwenye muda wenyewe mlikuwa mmesema eti mtatoa, na wateja wenu wanasirika. Wateja wanasirika. Nimesikia hivi siku zimepita, kuna nimesikia siku zimepita eti DJ Rash, Rash Revolution eti wanampeleka court. Nikaangalia tena nani kwenye mtandao nikaona Happy Pro eti wanampeleka court kwa sababu amdeliver vitu on time. Unatuambiaje kweli kweli amdeliver vitu on time jamani?
No.
Mnafanyeje na vitu vya watu?
Vitu tuna deliver on time. Ndio ile nimerudia ile point ya kusema kwamba wedding ziko tofauti kiukweli. Yeah, wedding ziko tofauti sana. Nirudie pale pale kusema kwamba the way umeshoot wedding inakupa feelings, inakupatia time na inakupatia anything about delivery. Mfano kusema kwamba kuna watu wanakuja kweli, kuna watu siwezi nikasema kwamba hawana sheria, kuna ambao wana sheria na kuna ambao hawana kabisa, hawana hata sheria ya kusema kwamba wanaweza kulalamika. Unaenda kushoot wedding unakuta ma mistake ziko mingi kwa wedding. Yeah, mistake ziko mingi. Unakuta labda every maybe 20 minutes au 10 minutes kuko ka mistake au 5 minutes, kama gisi nilisema kwamba unakuta labda unaweza kusukumiwa, hakuna security, unasukumiwa, kamera inayumba au shona inafanya hivyo, saa kidogo mtoto anapita au unakuta huko hiyo mtu anapita. Sasa ile vipande ya sometime kukatakata iko tofauti.
Nachukua muda.
Utakuta na mtu mwenye aliorganize mambo yake inaenda perfect, yani inaenda kabisa kwenye mstari. Umesign contract ya mtu kusema kwamba wedding yako itakuwa na security, wedding yako itakuwa well organized, wedding yako itakuwa na wedding planner, wedding yako itakuwa na everything. Mwakili yetu sisi tunajua kwamba kila kitu kitaenda smooth. Ushaona, hamna kitu ambacho kitasumbua pale katikati ambayo inabidi kutoa hata masauti, unakuta vitu vingi ya kusema kwamba kutoa ile mabuchafu. Ile muda ya kutoa ile mabuchafu na muda ambao tumesaidiana na wewe, na sababu haukufanya chochote kile ambacho wedding inatakiwa iwe, ndio nakuta sasa ndugu zetu wanalalamika kusema hao watu hawa deliver on time. Na kuna watu wengine unamwambia I need time, I really need time on your video for sure.
Yeah.
Yeah.
Lakini tunasikia malalamiko ni kwamba mnachukua kazi nyingi sana alafu mnashindwa kuweka kufanya ku put the work in. Ndio hivyo nimesikia kwenye mitandao.
No, yeah, hiyo
Nimevisikia kwa TikTok, nimevisikia kwa Snap, nimevisikia kwa Instagram.
sio kweli. Kwanza kwa mfano kuna ya kama kisi unavyosema
Mnakula pesa za watu nyie hapi jamani.
kuna clip ambayo ime nani, sio clip anyway, kuna nani siku fulani ambayo nimejikuta nilifanya kazi na mteja fulani ambaye kweli tulikubaliana mwanzo kila kitu, tukasainiana contract. Sina uhakika kama nilirudishaga hiyo contract anyway. Yeah, sababu mimi na send contract, mtu anasaini, ananisendia back, na saini pia, kisha namsendia, tunakuwa na copies ambazo ziko na saini yangu na yeye iko na saini yake.
Okay. Ndio.
Yeah. Kuna muda ambayo nilikuwa niko na nimeshamaliza kushoot video yake sababu DJ alienda na audio na isitoshe hiyo wedding kiukweli kulikuwa mistake mingi sana. Yeah, kulikuwa mistake mingi sana since the beginning. Yeah, kulikuwa hata hakuna hata heshima ya saa kwenye ile wedding. Mambo ilikuwa mistake mingi sana for sure. Yeah, ilikuwa maerere mingi sana kwa ile wedding. Yeah.
So, okay.
Mwanzo.
So I think kenye mimi niko naelewa ni hiki, eh?
Yeah.
Mwe batu wenye mko mfanya maharusi yenu.
Ni
Mtu unaenda fanya harusi dada, hakikisha kwamba umependeza. Sio tu unapendeza, wanani wa dansero wanapendeza na wengine wanapendeza, but unahakikisha kwamba sehemu yenyewe inapendeza. Kuna organization, maushers wapo, watu ambao wana take care ya chakula, watu ambao wana take care ya watu.
Yeah.
Unakutana mtu unaenda kwenye harusi, unakosa kiti. Unasikia? Uko na mteja alafu mteja anakosa kiti. Seti mteja nisikie. Unakuwa na mgeni, mgeni anakosa kiti kwa sababu hakuna maushers.
Yeah.
Unaona? So hiyo yote vitu inakuwa captured mu video.
Yeah. Yeah, ndio.
Ule mtu ambaye ana record video na atakuja kuedit video anakosa motisha wa kuendelea kuedit kwa sababu uchafu, matope ndo mengi sana kwenye video kuliko vile vilivyo bora.
Kuendelea. Mingi mengi sana kuliko nani.
Kwa hiyo jamani, tujikosoe.
Yeah. Yeah.
Tunafanya makosa, tujikosoe kwa hiyo kitu. Sio eti tunalaumu tu nani kundi moja ya watu. Ndio umemlipa, lakini can you really say kwamba vile gisi umemlipa vinaendana na kazi zake na muda wake? Imagine mtu anakaa nani kazini for 12, 13, 14 hours.
Yeah.
Eh?
Sio mtani. Yeah.
Alafu tena baada ya hiyo 14 hours unakuja kukaa kuedit masaa 30 na vitu una edit, yani ukicompile unakutana 72 hours zinapita uko na edit.
Sio mtani. Edit. Yeah. Sio. Yeah.
Na mimi naongea hivi from experience because you people know now I'm recording and I am editing.
Wenye yeah.
Hey, so
Challenge sasa inakuwaje nisikukate kauli. So na kipindi umeshaona uchafu mwingi kule na unahitaji muda sana wa kuosha huo uchafu. Sometime mwenye wedding yeye hajui hata ule uchafu, hajui nothing, anachokihitaji yeye ni video.
Of course not.
Sasa unaona, "Ah, sina time tena," sababu ameshakaza sana kusema kwamba you need video. Okay, hona video, sina muda wa kusema kwamba sasa mimi nikamate ile uchafu nianze tena kukusuguli. It's your wedding. Kila kitu kwa mula ni wedding yako. Mimi uliniita ni filme.
That's literally what happened, yeah.
Oh, sorry, yeah, umeniita ni filme. Okay, acha sasa nikamate kile niweke kile ambacho unahitaji nisikitoe kwa sababu unaninyima ule muda, na ndio gisi ilitokea. Kwa hiyo sijui umeona mitandao. Kweli ili wedding ilikuwa so, like, let me say very disorganized.
Ehe.
Haikumalizika hata wedding yenyewe. Kwa hiyo sitaki kutaja mtu ambaye ya anaijua mwenyewe mwenyewe ambaye alienda nani kwenye mitandao, ndio hivyo.
Wanajijua.
Sasa ule muda kusema kwamba walininyima muda wa kuosha vitu vingi mwachafu ili ni organize niweke kabisa ionekane kwamba hii kitu kipo kinaonekana kinaenda kwenye mstari, walininyima. Yeah, walininyima, ikaona acha basi nifanye nini inataki standard. Yeah, standard wachukue kazi yao, that's all. Yeah. Ndio wakafika hadi ku mambo ya assault.
Okay. All right. Tunashukuru kushare hivyo na pole sana hiyo ilikutokea, na pole kwa wale watu ambao hiyo ilikuwa harusi yao pia, because at the end of the day nyote mlikosa, I guess. Lakini cha mwisho kabisa, I think this has been great. Ningetaka niulize, kuna miradi ingine labda umepanga hapo baadaye, to expect kitu gani kutoka kwa Happy Pro?
Yeah, mimi kusemesha ukweli, kufuatana na challenge ambazo zinapitikana, nafikiri ambao nimeshafanya nao kazi ni wengi sana na wanajua hao jinsi nafanya kazi yangu. Yeah, na wanajua hata wanakuja kunibook sababu wameshaona kazi yangu ambayo ninafanyaga.
Umeifanya.
Yeah, so project yangu na malengo nimejiwekea sasa hivi ni kusema kwamba ni heri ni shoot just one wedding per year angalau ambayo itanifikisha nchi ya ahadi kuliko tena kuchukua wedding 10 au 20 kwa mwaka ambazo zitaniletea vurugu. Yeah, 'cause malengo yangu mimi kama gisi nilisema, nataka kuweka legacy, na legacy kiukweli sitoifanya kwa ndugu zangu, wanisamee mimi kusema hivyo ndugu zangu, I know you ndugu zangu tu, nataka niache legacy ya dunia.
Okay.
Nahitaji wa Marekani sasa hivi Happy Pro ipo, ndio hivyo taratibu, hata Europe.
Kuwe minister wa education ndani limeisha muda wake, time's up and it's time to move on.
Yep. Yeah.
Na ni lazima ma clientele wako waelewe ya kwamba ikifikia muda Happy Pro anasema eti kwamba siwezi nikachukua kazi yako kwa sababu iko low budget, kwa sababu haiendani tena na standard of living yenye nataka, haiendani tena na kazi zangu ambazo nazozitaka.
Yeah. Tena
Ni lazima wa accept, sio kwamba wa appreciate ile support ambayo wamekupea hapo mwanzoni au mpaka hivi gisi umefika. It's just the fact that kwamba umekomaa, your wings have gotten bigger.
Yeah,
I don't know how to say that in Swahili.
yeah.
Yaani mabawa yako yamekomaa zaidi ya gisi yalivyokuwa zamani, na unaweza ukapaa zaidi ya vile gisi ulivyokuwa unapaa zamani.
Yamekomaa nilivyo. Right. Zaidi ya. Yeah.
Hi guys, look at me speaking in Swahili. Did you catch that? But yeah, ndo hivyo. So nashukuru sana ya kwamba you could share this story with us. Umeamua kufunguka na kusema zile changamoto ambazo mnazozipata na jinsi ulikujaga kufanya kazi zako. I'm really excited. Kitu ambacho nimependa sana ni the fact that kwamba uli reach out kwa watu na watu waka accept kukusaidia. Shout out kwa watu ambao wana vipaji vyao au wana kazi zao na wanakubali kusaidia wale ambao bado ni wachanga katika hizo kazi na wanataka waje kuwa kama nyie au zaidi yenu, na kuaccept kwamba competition jamani is a good thing. Hakuna kitu kibaya na competition.
Yeah. Ni kweli.
Mukasa angesema eti kwamba nani, siwezi nikakusaidia kwa sababu kesho kesho kutwa utakuja kuwa competition yangu.
For real, nisingeelewa ya Mukasa brother always.
Nani anajua ungekuwa wapi, right? Yeah. Shout out.
Yeah, for sure.
Yeah. Ndo hivyo man.
Alinisaidia sana na namwambia sasa hivi hata tukiongea naye ni kocha, teacher.
Yes.
Yeah, always.
Yes, mentorship is important kwa kila sekta yenyewe huko.
Yeah.
Anyways, kuna kitu chochote ambacho ungetaka kusema before tumalize kipindi?
Ni kusema kwamba anyway, asante tena kwa kufika ya nakuja kuhoji Happy Pro.
Yes, sir.
Nafikiri it's my first time but I enjoy it. Yeah, iko very cool. Na ndugu zangu wanaozidi kusupport kazi yangu, asanteni sana jameni, nawashukuruni sana, na hata wale watu ambao hawasapoti lakini wanasapoti kwa mbali, tunashukuru msaada wenu, na hata mtu akiwa na positive or negative comment yote jisikieni free.
Yeah.
Siko perfect, yeah, siko perfect. Pia nitoe shukrani zangu kwa mke wangu kwa support yake, kila kitu ambacho kinapitia, kama wana quality everything inakuja naye kwa inapitia kwa the queen.
No, and actually kipindi hiki aliyekuwa kwenye mitambo kabisa ni mke wa Happy Pro jamani.
Happy Pro.
So tuna appreciate sana. Again, I want to say thank you for taking a chance on me na kuniamini na kutoa historia yako mbele za watu. I truly appreciate it. Na Mama Happy, tunakushukuru sana pia. Jamani, sija edit hii video peke yangu. So asanteni sana vipenzi vya Emo Talk Show, tunashukuru kwa ujio wenu kuangalia episode kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama hujafikia mwisho jamani, mjifunze kukaa chini na kuangalia kitu. Naanza mwanzo mpaka mwisho. Kimaliza mwisho, hakikisha kwamba umejisalimisha kwenye YouTube channel yetu, alafu uende kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Tuko kwenye Facebook, Instagram, TikTok na sehemu zingine zote zile. Kama kuna sehemu zingine podcast areas, tuko ku Apple Podcast, Spotify, kila kitu tupo. Kwa hiyo uende ututafute, utupate huko, uenjoy mambo mazuri mazuri toka Emo Talk Show. Much love from Emo Talk.
Watu maelfu, mimi